Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Chege Chigunda, mtoto Mama Saidi, lakini pia na Maka Voice.
Yeah, baba.
Inakuwaje bro?
Popo.
Kama Maka Voice.
Kama kawa inakuwa mzima.
Mzima. Vibe kubwa.
Vibe kama
Noma sana. Brother Chege, umetolewa kwa miongoni mwa watu ambao watairepresent Tanzania kwenye show hii hapa ya PATORANKING leo. Niambie umejipangaje kumpoteza kabisa PATORANKING na kujua kabisa Tanzania kuna mtu anaitwa Chege.
Formation ile ile tu, formation inaitwa formation ya kujeruhi 442. Unajua ukipiga 442 kimo cha mbuzi hatoki mtu. Si unaona askari wale huwa wanapiga kimo cha mbuzi, kimo cha mbuzi ni humu.
Yeah.
Kwa hiyo hata muwe 100 yani unakalisha. Mimi nacheza na crowd tu na naamini nitaondoka mshindi.
Nice.
Yeah.
On point sana. PATORANKING ni mtu mkubwa. Ni msanii mkubwa pia. Ameshafanya kazi pia na wasanii wa Tanzania. Nitamani kusikia kama umeanza process za kumapproach kwa ajili ya kwenda studio, either na wewe au na Maka Voice.
Hizo process tunazo, lakini unajua hata pale wakati mnafanya interview aliulizwa swali kuhusu collaboration za nje huko, na jibu lake huwa ni process. Process tunazifuata, zikikamilika kwa wakati tunafanya, kwa sababu ndo kitu ambacho tunakifanya. Yeah.
Leo umesema kwenye press pale, umesema Maka Voice pia atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakusupport wewe as kumuintroduce. Na hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Dar es Salaam. Nataka nifahamu pia backup ya mkoani baada ya kumuintroduce ikoje?
Ilikuwa poa sana, tumekill show, tumeua kabisa Moshi huko. Ilikuwa noma kabisa. Watu wote wameona, na ukiingia Instagram utaona kitu ambacho tumekifanya. Yeah.
Nice. Maka Voice ni msanii wa kwanza kabisa kwa Chege. Chege huwa anaonekana ni mkorofi sana. Outlook ya Chege inaonekanaga ni mkorofi sana. Ipoje hii kwenye kazi?
Wewe unavyomwangalia unamuona mkorofi, lakini brother sio mkorofi. Mimi na enjoy sana kufanya naye kazi. Yeah.
Una ngoma tatu so far. Moja umefanya na Chege, mbili umefanya mwenyewe kama sikosei, na leo unaenda kusimama kwenye stage na msanii mkubwa sana Tanzania na Afrika kwa ujumla wake. Mjipangaje mazee?
Yaani nataka kusema niko poa.
Hey.
Sitaki niangushe hivi. Kwa hiyo nimejipanga poa kufanya performance nzuri, si unajua?
Okay.
Kila kitu kiko sawa, wala usiondoa shaka yani kabisa juu yangu.
Brother Chege, nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kwa kumchukua msanii na kumsign. So far uliona nini kwa jamaa mpaka akawa wa kwanza?
Yuko unique yani, ana kitu chake peke yake, ndo sababu ya msingi ya mimi kumsign. Nimesikiliza watu wengi, wengi wanajua sana kuliko hata yeye, lakini ana uspecial yani kwenye uandishi wake, kwenye melody zake, sauti yake. Hizo ndo point za msingi ambazo mimi nimeangalia.
And so far UVM ina nafasi yoyote kwa wasanii wengine ambao utawatazama kwa sasa?
UVM inaangalia wasanii wote, lakini UVM inatoa time kwa msanii kwanza afike sehemu ambayo sisi tunaamini kabisa akishakaa hiyo sehemu anaweza akawa ya ramani yake anaielewa inaelekea wapi.
Kwa hiyo nashukuru kwa kuweza kunipokea vizuri na kunitia moyo zaidi kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi, kumbe vitu vyangu vinakubalika, vinapendwa.
Nice.
Yeah.
Sana. Vipi kuhusiana na wasanii wengine kufanya nao collab, kwa sababu nimeona umefanya na Chege. Vipi kuhusiana na wasanii wengine, msanii gani unatamani kufanya naye collab?
Collab ziko nyingi. Kwanza tuna collab na Mawasama ambayo ndio ngoma ambayo inafuata nakuja. Kwa hiyo collab ziko nyingi na nimefanya collab tuna wasanii wengi, ziko zinakuja. Kwa hiyo siwezi kutaja wasanii wengine, wasanii gani, kwa sababu Mawasama ni ngoma ambayo inatoka soon, ndio maana nikamtaja.
Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunakupataje mazee ili tukufollow kwa kupata updates zote kutoka kwako?
Natumia Instagram natumia Makavoice_UVM, Twitter natumia Maka Voice. Napatikana hupo tu bana. Facebook.
Facebook wale ambao wanatu DM Facebook, oh anataka nini nini, sio kabisa.
Siwezi kutumia Facebook. Wanaweza kujibiwa na mtu mwingine. Mimi mara nyingi sana sipo Facebook.
Nice.
Nipo Instagram na Twitter.
Safi sana. Chochote cha kuambia mashabiki wako, kwa sababu Wachege wapo, tunajua wako siku zote, wako ambao wanakuja.
Bwana, mimi siwaangushi.
Nice.
Vibe kama lote tunachapa.
Haya noma bwana Baba Guy.
Haya, asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.